Ndugu yangu, tumzungumzie huyu kiumbe jasiri shahidi ambaye amepoteza maisha yake yote, nywele zimegeuka kuwa nyeupe, anatembelea leo mti, hana mfukoni kitu, pengine hana hata pa kulala, kwa kuwa aliwekeza juu ya watoto, aliwekeza maisha yake yote, akamalizika usubuhi na jioni. Mtakula nini? Utavaa nini? Utasoma wapi? Na pengine masomo ya thamani, utaishi usalama wa aina gani? Aliyefanya haya ni baba, ana haki hili jina uliweka rohoni, umfumbatie baba, na hata atapokuwa kaburini ujue baba yangu, baba yangu. Ukumbuke wema mwingi sana wa huyu kiumbe jasiri ambaye amemaliza maisha yake. Aliwahi kukaa jela, aliwahi kufungwa, aliwahi kupoteza, aliwahi kuharibikiwa. Mwili wake leo unajaa magonjwa kwa kuwa amemalizika. Tu'rafu qimatu milhu indama naftaqidu wa qimatu al-abu ba'da wafatihi. Utajua thamani ya chumvi wakati umeletewa chakula mezani hakina chumvi, utaiona kumbe chumvi ina thamani, na utajua thamani ya baba kuona leo hauna tena baba.
Abdi John TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi waliyul mu'minin wa ashhadu an la ilaha illa Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu al-hadi ila siratil mustaqim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi al-kiram wa ashabihi al-abrar wa man ihtada bihadihi ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu zangu, yote haya ni kumshukuru Muumba, anastahili kushukuriwa, na yote haya ni kuziomba rehema na amani zimwendee mpenzi wetu Mtume Muhammad, Mungu wa rehemu waliotangulia. Uwe nami katika hotuba yangu fupi kumtafuta kiumbe ambaye dunia imemtupa, ulimwengu umemzira, viumbe wamemtupilia na kumpuuzia wakati alikuwa ni kiumbe wa maana katika maisha yako binadamu. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, nimekuhusia binadamu juu ya wazazi wako kuchunga. Na hapo katika kuchunga ndiyo maana nitamtafuta huyu kiumbe, kiumbe bora, kiumbe ambaye yeye ndiyo amejitoa tayari akawa kafara ya maisha yako ili wewe uweze kuishi, si mwingine ni baba. Ndugu yangu, anayeitwa baba ni mmoja, anayestahili kuitwa baba ni huyu aliyekuzaa akakupa jina, na hata unapokuwa barabarani ukikosea watu wanaulizana, mtoto wa nani huyu? Mtoto wa baba fulani, mtoto wa bwana fulani. Ili jina baba ambalo aliliteua Mwenyezi Mungu pekee akaliwekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wema uliokuwa mkubwa. Anasema abarul birra an yasila rajulu abihi, ukitaka kuwa mcha Mungu, kuwa mtu mwema zaidi ni kuchunga nafasi ya baba yako, uiwekee pahala pake huyu baba, utakuwa umetekeleza kuitafuta radhi ya Mola wako. Baada yake Mungu huyu baba amefata. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yusikum biabaikum, Mwenyezi Mungu anahusia juu ya baba. Mtazame baba umwandike jina, ndio amekupa udini wewe ni baba. Unaitwa mtoto wa nani? Si mtoto wa haramu, kwa sababu umepata kimvuli. Hata atakuwa ni baba wa zina, atakuwa ni baba. Na hata ukiitwa mtoto wa haramu, utaulizwa ni nani kamzaa katika njia ya haramu. Hili ni daraja la baba, afanyiwe wema. Katika wema wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, anta wa maluka li abika, wewe na vyako vyote ni mali ya baba yako. Aingize mkono ale atambe baba yako. Hauwezi kulipata hilo jina na kupata hayo bila kuwa kuna jasho kubwa sana ya huyu namba moja baba, wala sio mama, ni huyu baba. Akasema Rasul, alwalidu awsatu abwabi.
Baba huyo amewekwa kwenye mlango wa pepo, usiingie wewe mpaka aulizwe akufungulie uweze kuingia. Umemweka wapi baba? Umemtupa wapi baba? Umempa daraja gani baba ambaye alipoteza umri wake na uhai wake juu wewe ukue, uwe na thamani leo, utembee ujihisi kama na wewe ni binadamu. Ndugu yangu, kuna mchango mkubwa hapo ambapo umefikia, kuna mchango mkubwa wa baba yako. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man raghiba an abihi fa huwa kufru. Ukipuuza huyo mtu ukamwona hafai, ukamwona si kitu, hata kama ana makosa yake na mapungufu, lakini yatazame mazuri yake ndiyo mengi sana juu yako. Ukipuuza huyo mtu, wewe umeingia katika upinzani wa ukafiri, maanake unapinzana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kullu dhunubu yuakhiru Allahu ma shaa minha illa uquqi alwalidaini. Madhambi mengi sana watu mnaweza kusamehewa isipokuwa huyu baba. Kumgusa huyu baba ana nafasi mbele ya Allah yaumul qiyama. Mtazame baba, na wewe ni baba, ujitizame nafasi yako unavyomalizika wewe juu ya watoto. Unajisopa na kula madeni ili waweze kupata riziki. Wanakuwa leo wanajigamba, wanakuona wewe kama hazitoshi, wakati zako hizo hizo ndio zimefanya leo hao wanaume wazima wawe wanawake wazima, watawale dunia, waseme waende kokote, lakini wamezima simu zao. Watoto 10, baba unalala na njaa, limikashi inalala bila kuingizwa kitu, mnapita tu mnazunguka. Wakati juhudi aliyofanya baba, angekuwa anaona mesaje zinaingia, mesaje zinaingia, kwa kuwa zake alikupa wende shuleni, anabembeleza kulipa minervali. Ulizaliwa wewe, umetoka kwenye mgongo wake, ndiyo dhamana. Na hata kheri za nyumbani nyingi sana, mama anapoona kheri anasema ni mtoto wangu, watoto wangu, niachie mwanangu, niachie mtoto wangu. Lakini saa ya matatizo ya mtoto atasema nenda ujuane na baba yako, utajua mambo ya watoto wako haya bwana, mimi sitaki kuingia mgharama za watoto wako. Huyu ndio baba mwenye kubeba mishale, mwenye kubeba mawe, mwenye kubeba lawama, mwenye kubeba majuto, mpaka jela zimejaa ni wakina baba juu watoto wakue. Amehangaika mpaka amenuka, ametoka mpaka ameiba, ameazima mpaka ameweka uongo ili watoto msome, mjijue leo kuwa watu. Tena vyote amevitoa kwa upendo baba, bila kunung'unika wala kusikitika. Sasa mtazame baba yako, upigie mfano baba wa nani huyo? Heshima na utu vyote vimepotea. Akasema Imamu Ali, alaika bibirri lwalidaini kilahima wa birri dhil qurba wal abaidi, kweli watendee wema wazazi wote wawili wote, na wale wanaowasogelea familia wafanyieni wema. Akasema Imamu Shafi, ati abaka fa innahu rabbaka fi ahdi sighari, jaribu sana ujue shughuli ya baba yako, umlee, ni yeye aliyekulea katika utoto wako. Kofi aliyokupika baba halikuwa la roho mbaya, ilikuwa la kukuelekeza na kukunyoosha uwe kijana wake bora kesho, uwe binti wake utakayepigiwa mfano. Mapenzi yaingie. Tahammal an abika thiqali yawma fa inna shaykha qad dha'afa qawama, jitahidi kubeba uzito wa baba yako. Mtazame uzee umeshamaliza uzima wake, hana tena la kufanya, na kama amemalizika, kuna mchango amekumalizikia wewe. Alitonda mara ngapi kazini, alibeba mangapi, mko wangapi? Hata mkifanya umoja wa baba aishi salama, hakuombi vingi wala halipizi, lakini anasema nileeni kwa sababu nilikuzaeni, muwe retrete yangu kesho, muwe pasio yangu ambayo nitakaa nami nivae shati nzuri, nivae kanzu nzuri, nistarehe nile, kwa sababu kuwekeza kwa baba kote aliwekeza juu ya watoto. Kama angeacha kuwekeza juu yenu, angewekeza juu yake zote, leo angemaliza uzee wake na raha na furaha. Lakini mlimnyonya, kizuri ni nyie, mlimnyonya mkamkamua mpaka amemalizika, hafai tena. Mfanyieni wema. Hina yuti labu ibnahu yafrah ilayhima, mtazame baba anapotoa kakitu mfukoni akimpa mtoto, baba anafurahi na we mtoto unafurahi. Lakini wewe unapoleta kumpa baba unakunja uso, Na baba anakunja uso kwa kuwa hukumpa katika nafsi iliyokuwa nzuri. Mlee baba yako, chukua mpango wa kujua maisha ya baba, awe baba mwenye thamani, mwenye raha na furaha. Man la yastati'u an yakuma biwajibi al-abi fala yahiqu lahu an yatazawaj. Na hapo ndio upata dhambi. Tukikuona kama wewe hauwezi kumlea baba, basi hata mke tusikupe, au tuweza kumlea mke. Baba ni mtu mmoja kwenye watoto 10 aliozaa, kwenye watoto 7, na haitoshi kuna watoto wa wakubwa zake, watoto wa wadogo zake, wote alilea akabebana nao nyumbani, watoto wa wadada, watoto wa nane, wote alibeba. Nyie wote huyu ndiyo baba. Ni jina pekee isiyoazimwa kwa mwingine. Laisa hunaka makanun yanamu tifli liaman mithlu ghurfati abihi, na hakuna chumba kitamu, hakuna kitanda kitamu mtoto anapenda kama chumba cha baba yake. Pale ambapo baba analala ndiyo anasikia na mtoto nilale. Ulilia sana siku moja usiku, alitoka nje anatafuta usalama wako, alikuweka juu ya tumbo lako, tumbo lake baba yako anajaribu kutikisika tikisika. Mama anasema kwa mganga, mama anasema nguo za kuzaa ni yeye alikwenda kutafuta wapi? Mama anasema dawa na ordonance ni yeye alijua tutatoa wapi? Mama anasema mtoto masomo ni yeye baba alijua wapi atakuleta. Mama anasema mtoto ameiba vya watu, baba ndio alikwenda kwenye Tungira Maoro. Tuzungumzie nini juu ya mtoto? Alibeba lawama za dunia juu yako wewe. Umemweka wapi baba? Na kama ulikwisha mzika, umezika mtu wa thamani ambaye ilikuwa ni msaada katika maisha yako. Ahibba abaka idha kana munsifa wa in lam yakun kadhalika fatahamaluhu. Mpende baba yako hata atakuwa na mapungufu, mpende, na anapokuwa na mapungufu yabebe mapungufu ya baba, kwa kuwa na wewe kesho ni baba, na wewe kesho ni mama. Baba ni baba tu. Idha ishta duna abi taqdi duna an takuna aqila, ukiona umezaliwa haukumuona baba, zitakuwa hazienei akili zako, utakosa fasi ya kupigia mfano, utakosa fasi ya kurithi, utakosa mirathi mizuri inayoweza kukusaidia katika maisha yako. Huwa wahdahu ba'da Allahi man yajudu bila maqali, ni yeye baba peke yake baada ya Mungu ambaye huwa anajimaliza bila lawama yoyote juu yako wewe. Umemweka wapi huyu binadamu? Umemzika wapi? Ni wapi utamfanyia haya wema? Huwa wahdahu man yuhibbuka bikulli sidqi, baba ndiyo mtu pekee hukupenda wewe kwa ukweli wote, ana mapenzi na wewe, wala hana roho mbaya na wewe. Baba ndiyo rafiki yako kwenye ukweli. Al-abu ni'ma la tudrikuhu illa ba'da wafatihi, baba ni zawadi, huwezi kuiona hiyo zawadi mpaka umekwisha mfunika katika kaburi. Muombeni Mwenyezi Mungu msamaha, hakika yeye ndiyo mwenye kusamehe. Alhamdulillahi waliyul mu'minin, ushukuriwe Mwenyezi Mungu unayewapenda waaminifu. Ndugu yangu, tumzungumzie huyu kiumbe jasiri shahidi ambaye amepoteza maisha yake yote, nywele zimegeuka kuwa nyeupe, anatembelea leo mti, hana mfukoni kitu, pengine hana hata pa kulala, kwa kuwa aliwekeza juu ya watoto, aliwekeza maisha yake yote, akamalizika usubuhi na jioni. Mtakula nini? Utavaa nini? Utasoma wapi? Na pengine masomo ya thamani, utaishi usalama wa aina gani? Aliyefanya haya ni baba, ana haki hili jina uliweka rohoni, umfumbatie baba, na hata atapokuwa kaburini ujue baba yangu, baba yangu. Ukumbuke wema mwingi sana wa huyu kiumbe jasiri ambaye amemaliza maisha yake. Aliwahi kukaa jela, aliwahi kufungwa, aliwahi kupoteza, aliwahi kuharibikiwa. Mwili wake leo unajaa magonjwa kwa kuwa amemalizika. Tu'rafu qimatu milhu indama naftaqiduhu wa qimatu al-abu ba'da wafatihi. Utajua thamani ya chumvi wakati umeletewa chakula mezani hakina chumvi, utaiona kumbe chumvi ina thamani, na utajua thamani ya baba. Kuona leo hauna tena baba, hakuna unayeita baba ambaye haya mazito ungesogea hata karibu yake sawa na miaka yake, angesema hata mawili matatu, kijana wangu, Mwanangu, hauna tena wa kukuita mwanangu, sikiliza nikupe usia, hakuna baba tena. Saadhalu fi amani madama abi mawjudun bil hayati, ningeishi vizuri na ungeishi vizuri sana kama angechelewa baba yako kufa. Kuna mengi angekusaidia, hata kukuinulia dua kwa Mungu angekujibua mengi. Haungeweza peke yako bila kuwa na huyo kiumbe anaitwa baba. Idha mata abuka mata nasiha, ukimzika baba umepoteza kitabu cha ushauri, umepoteza nasaha, umepoteza faida, umepoteza jina, umekuwa yatima. Al-abu nisfu kulli shay'in huwa sanadul abadu la yanhari. Baba ni nusu ya uhai wako, ndio mzigo wa mtaji ambao unaweza ukakusaidia katika maisha yako. Innahu ruhul aila, huyo baba ndiyo dinamo, ndiyo moteli ya maisha. Wakati wanao wamemwita babu, wakamsogelea baba, akawapapasa jina lako, akaliona, ukaona raha yake. Mkumbuke kama umekwisha mzika, na kama bado unaye hai, kaa chini. Kama mmemzika, kaeni mtazame yapi kwa kuwa wamesahaulika, na kama bado wako hai, jitahidi sana usogeze yaliyokuwa mazuri juu ya huyu kiumbe, nawe kesho ni baba. Namsalia Mtume amri ya Mungu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anis sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin wa najina bi rahmatika min al-qawmi adh-dhalimin. Allahumma arzuqna wa anta khairur raziqin warhamna warham jami'a amwati al-muslimin. Nas'aluka al-jannata wa na'imaha wa na'udhu bika minan nari wa 'adhabiha. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salat.